Naam, bila shaka mtazamaji, tumetoka katika Wizara ya Afya hapo ambapo Daktari Rashid Aman ametoka kutoa taarifa ya kila siku ya Wizara ya Afya kuhusiana na jinsi Kenya imekuwa pengine ikiendelea kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona, ambapo Daktari Rashid Aman hapo anasisitiza kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Kenya huenda ikaanza kurekodi tena maambukizi ya juu ya virusi vya korona iwapo tutapuuza yale masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kama vile kuvalia maski zetu, kuangazia zile hatua ambazo tunaweka baina yetu, na miongoni mwa masuala mengine kunawa mikono ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya. Lakini kwa leo kutoka ile idadi ambayo tumepewa takwimu zilizojitokeza leo ni kwamba watu 102 wameripotiwa kuwa na virusi hivyo vya korona kati ya sampuli 2668 zilizopimwa katika saa 24 zilizopita, na hivyo kuleta jumla ya maambukizi nchini kwa 35,205, mtazamaji, akisema kwamba kati ya watu hao 102, 9 ni raia wa kigeni na hao wengine wakiwa ni wa Kenya, ambapo 51 ni wanawake, 51 ni wanaume. Kuna mtoto wa umri wa mwaka mmoja na vile vile raia ama ule ambaye ana umri wa juu zaidi yuko na miaka 86, na akisema kwamba kunao watu 80 ambao wamepona. Bila shaka habari nzuri hapo, 30 kutoka nyumbani ama waliokuwa wakipata uangalizi wa nyumbani na vile vile 50 kutoka baadhi ya hospitali humu nchini, na hivyo basi kufikisha jumla ya wale ambao wamepona nchini kuwa 21,310. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha yao, mtazamaji, na hivyo kufikisha jumla ya watu waliofariki humu nchini kuwa 599. Bila shaka tunawapa pole zetu wale wote ambao wamefikwa na msiba. Lakini cha mno ni kwamba amesisitiza kwamba tusije tukadhania kwamba vile tumekuwa tukirekodi idadi ndogo ya visa katika siku za hivi karibuni. Kwa mfano jana tulikuwa na visa tu 83, leo tuko na visa 102. Basi tusije tukaona kwamba sasa tumetulia, kwamba sasa tuko mahali pazuri, ama ile kwa kimombo tunasema flattening the curve, lakini tuendelee kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya ili kwa pamoja basi pengine siku moja tutasema kwamba Kenya haina virusi vya korona. Karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Chama cha madaktari nchini KMPDU kimetangaza kuwa kitaandaa mkutano hivi karibuni na wanachama wake kote nchini ili kutathmini jinsi maslahi yao yameshughulikiwa na serikali tangu janga la korona kuripotiwa humu nchini. Chama hicho kinatishia huenda kikaandaa mgomo iwapo matakwa yao yataendelea kupuuzwa na serikali. Kulingana na naibu mwenyekiti wa chama hicho Daktari Alan Ochanji, hawajaridhishwa na jinsi serikali za kaunti zimeendelea kuchelewesha mishahara ya madaktari kwa zaidi ya miezi mitatu. Aidha, hatua ya kaunti 27 kukosa kutekeleza bima ya matibabu kwa madaktari pia wanataka iangaziwe.
If you remember, in November 2019, we all came together and made that declaration that we shall fight for a health services commission so that for once, human resources for health are taken with the seriousness that it deserves in this country. On universal health coverage, which has also been and continues to remain a key agenda in this country, we have seen in the rollout employment of doctors, healthcare workers on inferior and poor terms to their counterparts. Yet the duties they perform are the same. The contracts that have been laid out do not mirror the work done. And one thing that is very important is that UHC has guiding principles and pillars as per the WHO and UHC 2030 agenda. And this pillar is that human resources for health remain the drivers for the UHC agenda. You can buy equipment, you can build hospitals, but if you do not take care of the human resources for health, then there'll be no UHC. It will continue being a dream.
So the focus has to now shift from procurement to human resources for health. And without the requisite HRH skill mix, it shall be a pipe dream to achieve universal health coverage. That is free advice that we are giving and we have given even before the launch of the pilot projects. With that said, we as KMPDU have made the following resolutions. One, that the establishment of a health services commission is paramount to achieving universal health coverage. And it shall be the one that shall resolve and standardize and harmonize all these terms and conditions of work, and including implementation of the CBAs across the country. The final resolution made, because of the persistent failure and lackluster approach to address the HRH challenges that have been endemic in the health sector and worsened by the COVID-19 pandemic, we as KMPDU have resolved to consult and mobilize the wider KMPDU membership for industrial action if these challenges will remain unresolved.
Hatujafurahia kamwe jinsi counties wameshughulikia mambo ya mshahara. Si jambo la kufurahisha kukosa mshahara kwa miezi mitatu, na wakati hiyo ikifanyika, tunapata ripoti ya kwamba kuna ubadhirifu na kupotea kwa hela kwa upande huo mwingine. Kwa hivyo sisi kama wafanyikazi hatujafurahishwa kamwe. It's immoral, it's illegal to hold salary for healthcare worker for more than 3 months. Homa Bay, for example, has never paid. They just paid the other day after holding salaries for more than 3 months. We condemn that with the strongest term possible. Jambo lingine ni comprehensive medical cover. Tukiwa hapa leo ni counties karibu 20 ndio wanapeana bima ya afya kwa wafanyikazi. We have almost 27 counties that are not providing comprehensive NHIF medical cover. Again, we are saying that there is no healthcare worker who is going to continue working without proper medical cover.
Na biwi la simanzi limetanda katika mji wa Bute, kaunti ya Wajir, baada ya watu watano kuuawa kufuatia mapigano baina ya jamii ya Ajuran na jamii ya Konso iliyo na usuli wake katika nchi jirani ya Ethiopia. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Wajir Jacob Narengo, mauaji hayo yalitokana na kisa ambapo jamaa mmoja ambaye ni mwendeshaji bodaboda kutoka jamii ya Ajuran aliuawa na pikipiki yake kuchukuliwa na wateja hao wanaoshukiwa kuwa wa jamii ya Konso. Ni kufuatia kisa hicho ambapo waendesha bodaboda waliojawa na hamaki waliamua kulipiza kisasi na kuua wafanyikazi wanne na kuwajeruhi watu watatu kutoka jamii ya Konso wanaohudumu katika mji huo wa Bute. Narengo ametoa onyo la kuchukuliwa hatua za kisheria kwa wote waliohusika kwenye mauaji hayo.
Bodaboda mmoja kupigiwa simu na mteja, akaenda kumchukua, na huyo bodaboda kuamkia siku ya Jumamosi alipatikana amewawa. Wana bodaboda wenzake walikuwa na hamaki. Kile kisa ambayo ilifanyika ni kwamba tuliweza kupoteza maisha ya hawa wafanyakazi wa nyumbani ama wa mashamba wanne, na watatu wameadmitiwa katika Bute Level 4 Hospital in stable condition, na uchunguzi pia inaendelea, na wale ambayo watapatikana walihusika kwa njia moja ama nyingine, hatua itachukuliwa kisheria.
Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amekuwa akihojiwa kwenye makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kutaka ashtakiwe kuhusiana na utoaji wa zabuni ya shilingi milioni 34 uliozingirwa na madai ya ufisadi. Haji alikuwa ameamrisha kukamatwa na kushtakiwa kwake baada ya kusemekana kuwa alitoa kandarasi ya kima hicho ya mradi wa taka kwa njia isiyofaa bila tathmini ya mazingira kufanyika wala leseni ya mamlaka ya NEMA kutolewa. Kwingine kwa mtazamaji ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamemkashifu waziri wa mazingira nchini Keriako Tobiko kufuatia madai yake kuwa naibu rais William Ruto ni karani wa rais. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Jackson Mandago, mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi na mwenzake wa Soi Caleb Kositany wamesema kuwa matamshi hayo yanaashiria kuwa waziri Tobiko hana heshima kwa wakuu wake. Gavana Mandago amependekeza waziri Tobiko kuachishwa kazi ikizingatiwa kwa mujibu wa sheria hapaswi kuegemea upande wote wa kisiasa na kutoa matamshi kama hayo. Walizungumza katika hafla ya mazishi ya mzee Jeremiah Koech katika eneo bunge la Kapseret.
He always talked of primary education in 19 and his late father, AC governance of Sima Secondary School. Hizi viti Bishop.
Mheshimiwa Tobiko, MCA wake nyumbani ni wa ODM. MCA jirani ni ODM. Yeye mwenyewe alipiga kura ODM. Saa hizi ameita naibu wa rais clerk. Sisi tumekubali jina yoyote, muite William Ruto jina yoyote, bora roho yake inaendelea kupiga, najua inaendelea kuenda chini na kuamuka. 2022 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu atakuwa rais.
Kama unaweza ita deputy president wewe ni karani, inamaanisha wewe Tobiko ni sweeper. Tena ile sweeper mbaya siwezi sema hapa kwa sababu niko kanisani. Kama unaweza kuwa na maneno unaweza jaza mdomo useme ati deputy president alichaguliwa na Wakenya, hiyo ni kama kututusi sisi Wakenya kwanza na kutuaibisha kama wafugaji.
For you to serve as a public servant in this country, there is a code of ethics and conduct that you must observe. And I therefore want to tell the Cabinet Secretary of Environment, Mheshimiwa Tobiko, wewe ni waziri na unajua unafanya kazi chini ya sheria ya Employment Act. Hiyo maneno ulisema, in summary, is insubordination and the decision should be summary dismissal from the cabinet.
Na wakazi wa eneo la Njiru lililo mtaa wa Embakasi hapa Nairobi wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuingilia kati na kusajili shule ya upili ya Njiru. Wakazi hao wanasema shule hiyo ndio ya kipekee katika eneo hilo na ilijengwa miaka 5 iliyopita ila bado haijaanza kutumika.
Population ya Njiru imekuwa kubwa sana, na entire location tuko na secondary school moja peke yake. Sasa ndio tunapigania hiyo secondary school ambayo tuko nayo iko Saika sublocation, na hii ni Njiru sublocation ambayo haina secondary school hata moja, na population ya hapa iko zaidi ya 50,000 people na wana secondary school. Watoto wetu wanahangaika sana wanapomaliza primary school. Sisi wananchi tukisukuma, hata pia tunaomba viongozi wetu wa serikali ambao wako hapa chini pia nao watusaidie kusukuma kusudi hii shule ifanye nini, iwe registered.
Tungetaka maendeleo, watoto wetu wasome, hata sio masomo peke yake. Tuseme Njiru hakuna mambo kama mambo ya mahospitali. Sasa mimi nikiwa mgonjwa labda nitembee mpaka Mama Rusi. Kwa hivyo tunataka maendeleo huku kwetu.
Kuangi na secondary school kwa miaka mingi. Watoto wetu wanatembea mbali wakienda kutafuta shule ya secondary, lakini vile tumeona shule imejengwa hapa, yule alikuwa hapa akajenga shule mzuri na imekaa kwa miaka mingi, badala ya kuendelea, ndio at least maendeleo ya kuche pande hii.
Na huku ugonjwa wa korona ukiendelea kudhihirisha makali yake miongoni mwa Wakenya, imebainika kuwa makao ya wakongwe Mombasa hayajasazwa. Makao hayo ya Three Little Sisters yaliyo eneo la Tudor Mombasa sasa yanatoa wito wa misaada kusaidia kukidhi maslahi ya wakongwe wanaoishi hapo. Akizungumza baada ya kupokea misaada kutoka shirika la Hazina Sacco, Sister Grace Kinywa mtaa wa hapo alisema makao hayo yameshindwa kushughulikia maslahi ya wazee, ya chakula na hata gharama zao za matibabu kutokana na makali ya korona.
We thank Hazina Sacco and all other people, well-wishers, benefactors who normally support this home, because we live through charity. We normally go out every day to ask people for help, but since when the lockdown was declared, we cannot be able to go out because these people, they are vulnerable. So for all those who have been supporting us, we are grateful.
Our focus right now, because of the COVID-19 pandemic, is to ensure that the communities that we support and where we equally do business, we give back in a way that it addresses the challenges of COVID-19. As a SACCO, it is in our best interest to ensure that we support areas where we have membership.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa inakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Nashukuru sana kwa muda wako mtazamaji. Mwendo wa saa 11 kikosi kizima cha Zilizala Viwanjani.